Anita, tunasikia njaa.
Anita,
Eh, ati mnasikia njaa? Mbona mi sisikii hiyo njaa ama masikio yangu ndio ifanyi kazi? Ai, mi ni kama sisikii hiyo njaa. Hebu ongezeni volume tusikie wote.
Kai Anita, so tusaidie tu food.
Hebu tokeni hapa.
Ah, Anita, mpaka umekunywa yogurt yenye auntie alitununulia.
Yogurt ni ya watu wazima, umesikia? Watoto wakunywangi yogurt. Ngojeni mkikua kubwa mtakunywa yogurt. Tokeni hapa, endeni mtafute kazi mfanye. Kazi yenu ni kukuja hapa kunisumbua. Kwani hakuna kazi ya kufanya?
Anita, si wewe ndo auntie alikwambia ufanye kazi zote?
Hebu toka hapa wewe.
Siwezi fanya kazi na wewe mpaka unalipwa pesa.
So unajibizana na mimi? Unajibizana na mimi?
Anita, nitaambia auntie.
Endo mwambie, na by the way mkiendelea kunisumbua hapa nitawapatia punishment ya kuosha vyombo. Ni kama yenye niliwapatia kuosha nyumba ikuwatosha, si ndio? Si ndio?
Unatufukuza nisi nyumba yenu? Hii ni nyumba yetu, umesikia?
Nyumba gani? Nyinyi ni kama mnijui vizuri. Nyinyi nitawachapa, endeleeni kunichezea akili. Endeleeni kunichezea.
Anita, katikati yangu mimi na wewe, nani boss kwa hii nyumba?
Yes? Wewe.
Alafu kazi ambayo unanifanyia na kulipa ama unanifanyia kazi ya bure?
Oh, madam. I'm sorry, nilikuwa nimesahau. Aki madam, nilikuwa nimesahau kufanya kazi. I'm sorry, wacha nifanye tu saa hii.
Anita, na univunjie vyombo. Na hiyo haraka yenye uko nayo. Nimetoka hapa asubuhi ninarudi napata kila kitu bado iko venye ilikuwa asubuhi. Hii haraka ndio unataka kuniosha nayo vyombo? Uoshe chafu ama unipasulie glass ndio utajua mimi ni nani. Unanisikia? Hata umesahau kufanya kazi manade na nakulipa. Ulikuja hapa kukula starehe ama kufanya kazi?
Nilikuwa tu nimesahau kidogo, lakini kazi zingine zote nimefanya.
Haya, nimekuja na mboga hapa ya kienyeji. Jadolo anakuja hapa kesho na wageni wake. Nataka upike hii mboga ikuwe soft, uimarinate maziwa kwa wingi, chumvi kwa umbali kabisa, isitue tu. Unasikia? Na nisikie mawe kwa hii mboga. Osa safi. Umesikia? Niko na running water hapa imejaa. Kwa hiyo usiniambie hakuna maji. Haya, naenda chama. Nipise. Una ulale sawa? Wacha nitoke alafu ulale tena. Sawa? Na ukipenda hata Anita, usishughulikie watoto sawa? Wache tu warandarande huko nje, wache wacheze, wachafuke. Wakipenda pia waibiwe kwa sababu mimi ni dispenser ya kuzaa. Unasikia? Nimezaa wengi, hata wengine nimeficha tu children's home. Sitaki tu kuwaleta hapo. Umesikia Anita? Umenisikia? Usiwape chakula pia. Umesikia? Haya, nimeenda.
Hey, hii kazi yote nifanye peke yangu, nioshe vyombo na mpaka kutengeneza hii mboga peke yangu, na nafaa kutengeneza video zangu za TikTok. Siwezi fanya hii kazi peke yangu. Kazi ya watoto ni gani? Wacha kwanza niwalete. Kla, kujeni hapa. Enjo, hebu simama, hebu simama, nitawatandika, simama.
Mami.
Simama, simama, kuja hapa.
Anita, tuachane. Nini?
Enjo, kuja hapa.
Nini Anita?
Kazi yenu ni kucheza kutoka asubuhi. Nina shida nikiwaita, mbona hamtaki kukuja? Mnataka nani apike lunch?
Wewe.
Mimi nipike kwa nini?
Na si wewe ndo mkubwa.
Mimi ni haukuli?
Wewe ndo mkubwa hapa.
Haukulangi?
Hata kama sikulangi.
Unakulanga ama ukulangi?
Tunakulanga. Mimi ndo mkubwa.
Mbona hamtaki kupika?
Wewe ndo mkubwa.
Nani ameosha vyombo? Si ni mimi?
Auntie alisema tu wewe ndo uoshe vyombo. Sasa mimi siwezi fanya kitu.
Alafu mnataka mimi nipike mkule?
Nitaambia Auntie Anita.
Kla, nitakuslap saa hii.
Najua kazi wewe ndo uliachiwa.
Kla, wacha kujibizana na mimi.
Nitaambia auntie. Nitaambia Auntie Anita.
Enjo, hebu pita uoshe ufanye kazi.
Usiende, hakuna kunaenda. Yaani ufanye kazi. Wewe ndio uliachiwa hiyo kazi, sasa unafaa kufanya.
Mnangoja mimi niwapikie alafu niwaite mkule?
Eh, sisi ni watoto.
Eh. Nyie ni watoto si pia mimi ni mtoto.
Ati wewe ni mtoto. Eh.
Enjo, unanichekelea. Kla, pita hii mwende mpike.
Utulazimishe. Utulazimishe tuende. Anita, utulazimishe. Lakini kama umetulazimisha, hautapenda kitu tutafanya.
Pita, mtafanya nini?
Umesikia? Hakuna.
Leta hii mkono yako.
Anita niachane.
Leta hii mkono.
Nitaambia auntie.
Utaambia auntie nini?
Nitaambia auntie Anita. Anita niachane. Anita niachane.
Pita hii, pita hii.
Siendi. Siendi.
Kla, nitakuslap.
Anita siendi.
Pita hii. Kla, usijibizane, nitakuslap saa hii. Hebu tuende hii. Najua wewe ndio utapika, Enjo hata atapika juu hajanisumbua sana.
Sipiki.
Utajua hujui.
Sipiki. Nitaambia auntie.
Sasa unataka kulia? Nitakupiga saa hii ndio ulie vizuri. Pita hii.
Angel, unakujia nani sura? Utaki kufanya kazi? Unataka nani awapikie? Mimi niwapikie? Pita hii.
Wewe ni mkubwa.
Fungua hiyo gate haraka sana. Haraka sana. Anza kupika.
Sipiki.
Niumiza.
Nakuumiza nini Angel? Nakuumiza nini?
Nitafaint hata.
Utafaint nini faint? Hebu faint. Faint. Huyu ananichezea? Ananichezea huyu? Eh?
Jui.
Simama haraka, simama. Simama, simama. Simama. Niita faint. Kwa nini chakula nikipakwa kwangu faint? Kwa nini ufaintingi nikipakwa chakula? Eh? Wewe usinichezee akili jikoni, haraka ufanye kazi, pita hii. Kazi haraka sana.
Auntie, mbona unatuambia tufanye kazi na wewe ndio unalipwa?
Nalipwa nini? Amkulangi kwa hii nyumba? Amkulangi? Mnaona hizi vyombo zote mimi zinangoja. Nyinyi kazi yenu ni kucheza.
Sisi hatulipo, wewe ndio unalipwa, unafaa kufanya kazi.
Wewe usinichezee akili. Unaona hizi mboga? Unaona hizi mboga? Hizi mboga ninataka muoshe safi.
Na si unalipwa.
Nyamaza, nyamaza nikiongea, umesikia? Hizi Angel, hizi mboga zioshwe safi, zichaguliwe safi, nisipate hata nyasi hata moja. Umesikia? Nisipate umoshe hizi mboga mara moja, sijui mara mbili. Muoshe hizi mboga mara tano.
Utatufanyia nini? Utatufanyia nini?
Oh, unanichezea?
Sawa, tutafanya.
Unanichezea? Mtafanya? Eh?
Tutafanya.
Perfect. Hizi mboga zichukuliwe, zioshwe, zichaguliwe vizuri sana. Umesikia? Na mwekele kwa meko, mndipate mkinichezea. Acha nifanye shughuli zangu. Nikisikia mkijibizana hapa, ni ndio mtanitambua. Nakumbuka hizi mboga zinaoshwa safi. Nimesema sa?
Safi.
Sa?
Safi.
Nikipata hata mchanga hata kidogo, hata kidogo hivi nitawatandika. Mumesikia? Enjoy, umenisikia? Hebu kila mtu ashike hivi masikio. Sa?
Safi.
Sasa hatuchapwi.
Sa?
Safi.
Sa? Wacha nipate uchafu, nitawatandika viboko. Umesikia? Fanyeni kazi haraka. Acha nikafanye shughuli zangu, nisisikie na nisisikie makelele. Umesikia? Umesikia?
Angel, hiyo mo ni ya nini?
Si Anita alisema tuoshe mboga zikuwe safi. Sitaki tuchapwe. Acha tuoshe na hii ndio ing'are haraka.
Hiyo ni idea poa, lakini hata niko njaa.
Niko na idea.
Ai, twende. Angel, harakisha. Harakisha. Itakuwa safi. Endea sufuria. Hiyo ya kwanza.
Andi hii sufuria.
Haya, wekea hii hapa nikitoa zingine. Tutapika. Funga. Shamaliza.
Clara! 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 Angel! Sasa watoto wameenda wapi? Angel!
Anita! Anita! Anita!
Yes.
Anita! Oh. So nataka nikuite mara ngapi ndio uniitikie?
Sikuwa
Na usonge hapa karibu kama nakuongelesha. Huku unanisikia? Nikitoka hapa nilisema aje?
Anti, si niliekelea mboga.
Hizo vyombo venye niliziacha ndo bado ziko tu hivyo, si ndio? Umekelea mboga. Hiyo mboga mbona inanuka hivyo sabuni?
Hmm?
Hiyo harufu ya sabuni yenye nasikia kwa mboga ni ya nini? Kuja hapa. Naongelelea hii. Naongelelea hii harufu ya sabuni na hii ni nini? Eh? Anita,
Anti, labda sufuria ndio iko ilikuwa na kasabuni.
Sufuria ilikuwa na kasabuni?
Labda.
Labda. Anita, wacha tu nikuulize. Hii nyumba yangu nilikuleta ukuje ujisaidie, nikulipe pesa ama ulikuja starehe? Which one is which? Umeshindwa na kazi, si ndio? And you are very incompetent. Eh? Umeshindwa kazi?
Hapana madam.
Watoto wangu wako wapi? Watoto wangu wako wapi?
Boss, aki pia mimi nimewatafuta siwaoni. Nilikuwa na
Ati? Ati unasema nini, Anita?
Ni kama walienda kucheza na marafiki. Nimewatafuta mpaka siwaoni.
Hey! Wacha nicheke. Anita. So kwa hiyo mimi nikitoka hapa nikikwambia wache watoto wache wapotee, mimi niko na dispenser ya kuzaa, ukaacha wameenda. Anita, umenimaliza. Anita, watoto wangu wako wapi? Eh?
Madam,
Anita, uko na shida gani?
Hakuna.
Alafu watoto wangu wako wapi? Umepeleka watoto wapi, Anita? Umewapoteza?
Mimi sijawapoteza, wamejipoteza peke yao.
Why? Why?
Saidia!
Anita, shida ni nini? Shida ni nini? Ni nini, Anita? Tuzungumze. Amefaint kwa minajili gani? Hmm? Mama Onyango. Mama Onyango. Mama Onyango. Mama Onyango yawa.
Hapa ni wapi? Hapo ndo kwa shetani.
Nilikukataza hii mambo ya kwenda kwa matanga kuanza kuosha vyombo kwa matanga. Sasa ona. Unaosha vyombo kwa matanga sasa hata huna nguvu kwa mwili.
Ya.
Sikianga pia nilisa kuambia hii mambo ya kukua tresa ya matanga sitaki. Sijui unakuwa sijui ni nini ya matanga.
Anita, watoto wangu wako wapi? Watoto wangu wako wapi, Anita?
Ah.
Watoto wangu wako wapi, Anita?
Ngoja.
Baba yangu, watoto wako wapi?
Ngoja kwanza Anita.
Watoto.
Eh?
Watoto wako wapi? Watoto wako wapi Anita? Zungumza ya mama Onyango tulia.
Wamepotea.
Ah.
Auntie! Auntie!
Yes, mko wapi?
Tuko hapa chini ya kitanda.
Hebu tokeni hapo, tokeni, tokeni, tokeni. Anita, is this what I'm paying you for?
Mama, we Clara.
Ah, nakulipia watoto wala waisi chini ya kitanda.
Pita huku.
Sini.
Otanda nakuliza. Nakuliza.
Hii ndio kazi mnafanya hapa kwa nyumba, kucheza cheza chini ya kitanda.
Hapana. Anji, unaona huyu Anita anatufanyisha kazi lakini hatupei chakula.
Angel.
Hata leo amechukua yogurt yetu akakunywa.
Anatuchapa kila siku ukitoka, ona hapa.
Mtoto yakwa, mtoto yangu. Hata mna afya, ndio maana singo iko refu kama giraffe. Yawa kweli. Kweli.
Anji, anatufanyisha kazi alafu anatuambia sisi ndio tunafaa kufanya kazi na sio yeye.
Kazi yake ni TikTok tu.
Anita. So ndio maana umenona hivi, si ndio? Unakula protein ya watoto, si ndio? Watoto wako malnourished, singo iko refu, imesimama tu. Eh? Anita, kweli?
Tunasaidiananga si.
Yaani umeamua tu kukula baby fat ya watoto mpaka damu yao umenyonya. Si ndio, Anita? Watoto wamekonda, ona. Eh?
Ona watoto. Baba Onyango, ona mtoto yetu, ona. Ona mguu, ona.
Hiyo ni mtoto ya
Akiswali kweli. Anita. Hii ndio kazi yenye nakulipianga. So kwa hizo mimi nakulipa pesa every month 40,000, lakini kazi ni starehe tu. Si ndio?
Madamu ananisaidianga tu kidogo kidogo, si kila siku.
Uongo, uongo.
Anita, kweli. So kwa hiyo hata leo hii ulikuwa umeprepare kunimalizia watoto. Ndio kwa maana unapika chakula yenye iko na sabuni, si ndio?
Auntie, sio yeye, ni sisi tuliosha na Omo.
Kwa nini mliosa na Omo, Clara?
Alituambia tuoshe ikuwe safi, kama tujiosha ikuwe safi atatuchapa. Sasa tuliamua kuosha na Omo.
Anita. Kwa hiyo kazi yako ni kuninyanyasia watoto, si ndio? Mimi nakulipa pesa, unaninyanyasia watoto, si ndio? So kwa hiyo inamaanisha mjakula.
Hatujakula, tuliiba chakula tukaingia nayo chini ya kitanda.
Ai, Anita, mpaka umeweza kunifunzia watoto wezi. Uwizi. Chukua. Iko wapi simu yenye nilikununulia?
Chukua hiyo bag.
Enda, enda ulete hiyo simu. Enda ulete hiyo simu, acha kitu hapa. Enda ulete hiyo simu haraka haraka hapa. Hatohele. Mimi na mama Onyango sotu haya. Leta hiyo simu hapa.
Chukua hiyo bag.
Chukua. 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 Atohele. Yaani mtu unamwekea maisha ya Ulaya lakini tabia tu ni ya kizambazi, swali. Mnataka kunimalizia watoto. Eh? Kweli uchungu wa mwana jua ni mama Onyango sotu wa.